Jamii zinazokubali watoto wao waingie katika ndoa ziwajibike kujua ukweli halisi, hii ndoa inayumba, nani chanzo? Kwa sababu hata ingekuwa ni mimi nimeoa binti nyumbani kwenu, halafu baada ya kuzaa mtoto mmoja wa pili, binti anaanza vituko, sijamfanyia chochote, nyewe ndugu zake mnamsupport na vituko vyake, anadai talaka, siwezi kuhudumia yeye, kwa sababu nikihudumia mtoto simhudumii mtoto, namhudumia yeye, maana yake namsaidia yeye mzigo wa kuhudumia mtoto ambao ameuchuma yeye mwenyewe. Kwa hiyo inafika hatua ndasema abebane na mtoto. Lakini kingine ambacho watu hawakijui ni kitu kimoja. Nimefanya research, nimekuwa nahudumia sana jamii kwenye masuala ya kisaikolojia. Mara nyingi wanawake hata pale unapohudumia mtoto, mnapokuwa mbalimbali, huwa wengi hawamwambii mtoto ukweli kuhusu jitihada na sacrifice alizofanya mwanamume, na ndio maana wanasemaga mara zote tunasikia mapenzi ya mama kwa mtoto, lakini hatuongelei sacrifice ya baba kwa mtoto. Kwa maana hiyo, wanaume baadhi wamesema wakapana, kwa sababu umeamua wewe uondoke bila sababu ya msingi. Nilikuwa najaribu kufanya kwa nguvu zangu na jitihada zangu zote, unakuja tu kuniambia hunitaki, sijafanya kosa lolote. Basi hili jukumu la mtoto ambalo nilikuwa nalibeba mimi, hebu na wewe libebe kwanza uone uzito wake, halafu tutakutana baadaye.